Safari ya wananchi kuelekea kule Mkwakwani mkoani Tanga, dereva ni Fiston Kalala Mayele, dakika ya 82 anaiwasha gari yao Anta Marco Polo kuikimbizia Irizar i6S Plus ya kwao Azam FC. Ushindi wa goli 1-0 walioupata Yanga Afrika kule katika dimba la CCM Liti mkoani Singida unawafanya kwenda fainali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup na hatimaye wanakwenda kuumana dhidi ya Azam FC. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jafet wa Mipango. Hapa ni makao makuu ya Yanga Afrika. Dakika 90 zimekwisha kutamatika. Unawashuhudia mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga Afrika wakiwa hapa nyumbani kwao Jangwani, Dar es Salaam, wakiwa hawaamini kwa sababu mbungi lilikuwa la kutisha kweli kweli, lakini vile vile ilivyo Fiston Kalala Mayele akawafanikisha kuwaondoa Singida Big Stars na kuwafanya wao kutinga katika hatua ya fainali ya michuano hiyo ya Azam Sports Federation Cup. Sasa Yanga Afrika ambao tayari ni mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara wanatafuta ushindi mwingine ambao hapana shaka ya aina yoyote utaonyesha ni namna gani ambavyo wanakwenda kuibua dira ya kile ambacho wanakihitaji kwa msimu huu ukilinganisha na kile ambacho walikuwa wanakitafuta kwa msimu mzima. Wapo kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya fainali, wapo kwenye hatua ya fainali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup. Hivi ndivyo ambavyo pia wanatafuta, tayari ni machampioni wa kandanda. Tuzungumze na mzee wetu mmoja hapa, tuambie namna ambavyo mambo yalivyokuwa baada ya kile ambacho kimepatikana kwenye zile dakika 90 za mtanange kutoka hapa makao makuu ya Yanga Afrika, ushindi ambao wameupata wananchi. Bana, vipi mzee wangu?
Safi, habari gani?
Mambo mazuri. Unaitwa nani?
Mazuri kabisa. Kama na mimi naitwa Mtemi Babu Yanga.
Nimeshuhudia hatimaye mmeenda fainali.
Naam, tumeingia fainali ya pili.
Umefurahi?
Kwa kweli fulu shangwe wananchi.
Hamna wasiwasi.
Hatuna wasiwasi.
Ni kama mechi ilikuwa na pressure hivi.
Mechi ilikuwa na pressure kwa sababu kwanza mwamuzi alitaka kuiharibu mechi, alafu wenzetu waliingia kwa kutukamia, kutufanyia rafu za makusudi, lakini yote kwa yote hesabu ya mwalimu Sabu basi imetufanyia mambo safi.
Mzigo wa Mwalimu Nabi huu.
Mwalimu Nabi hawezekani kwa sasa hivi, hakuna kwa hapa Tanzania kwa kweli.
Hamna kama Nabi.
Kama Nabi Profesa, yani jina la profesa limethibitika kuwa ni profesa.
Kwa nini hamna kama Nabi? Yaani hamkumpa kizembezembe.
Wewe mwenyewe unaangalia, tukikukosa kipindi cha kwanza, cha pili akishafanya sabu lazima akuue. Yeah.
Kwa hiyo hamna wasiwasi.
Na hii ni salamu kwa Waarabu, tunakuja kumaliza hapa. Si ndo mabingwa wa Afrika bwana.
Unasema?
Mabingwa wa shirikisho barani Afrika.
Yanga Afrika.
Yanga Afrika, wananchi, sio tunajiamini.
Kama mlikuwa kujiamini sana.
Wewe mwenyewe unaona kikosi kinavyokuwa. Tuna kikosi imara, tuna kikosi kinapambana, wachezaji wakubwa, tuna sababu ya kufanya mambo kubwa.
Hamna wasiwasi.
Hatuna wasiwasi.